Hebu nisheni hiyo hela bwana kabla sijakasirika.
Hii ni mgao wa mizimu.
Ah. Subiri nimtibie mteja afu nitarudi tena kwako. Ah, shika baba. Hii utaoga ndani ya siku 7. Utaoga na sabuni, ukimaliza utachukua hiyo, utatia kwenye ndoo, utajimwagia, sawa? Ndani ya siku 7, umeelewa? Kabla jua halijazama, hiyo ushaoga tayari. Ushanielewa eh?
Sawa bibi.
Sawa eh?
Sawa.
Haya, nenda baba. Hivi wewe kibabu, hivi kwa nini unapenda kubishana mimi wewe?
Hapana baby, wewe unachukua hela kidogo sana.
Unachukua kidogo wewe umejua yule alikuja naye? Yaani nikiongea kitu mara tatu, ujue unataka ukifanye. Wewe kwa nini unataka kubishana mimi?
Baby, unachukua hela kidogo sana, ni tatizo.
Unachukua kila kidogo wewe umeona hela alikuja nayo unajua mfuko wake au unaongea tu.
Nini kimekurudisha humu ndani? Eh? Wewe si ulishaamua kuondoka? Umekuja kuniambukiza huo ukimwi, si ndio manake?
Baidi, naomba tuheshimiane. Tuheshimiane wewe mwanaume. Hivi wewe imekuwaje leo una kiburi namna hiyo?
Kabla hujataka hiyo heshima, unapaswa kwanza wewe ujiheshimu, afu ndio uje kuheshimiwa.
Kwa nataka niondoke, si ndio?
Ulishaamua kuondoka? Ondoka. Nashangaa nini kisha kurudisha humu ndani? Nini?
Sawa.
Sitaki mambo kubishana bishana mimi. Lete hiyo hela.
Sasa usimgawa mtu mmoja.
Wewe usitaki kubishana mimi, hebu nipe hiyo hela.
Unachukua hela ndogo sana.
Unachukua ndogo wewe unayo.
Basi sorry baby.
Mjinga sana wewe. Hebu shika hela ndio kanunue mboga. Kanunue nyama nusu tuje kusonga ugali.
Sawa.
Sitaki kubishana bishana mimi tu hapa bila sababu za msingi.
Sasa mimi si nilipandisha.
Mpandisha mlima Kitonga au wapi? Siwezi kweli. Urudi faster.
Nimekuja ukagua kama nimebeba vitu vyako.
Hakuna ulichochukua humu ndani. Toka.
Hivi Baidi upo serious kabisa unataka mimi niondoke?
Wewe umeshaamua kuondoka, ondoka.
Huyu anayekupa kiburi nitamjua tu. Wewe hujawahi kuwa hivi. Napeleka vitu vyangu ndani.
Juliana anakata simu yangu.
Kama nilisahau hadi na simu, pochi. Hasa mume wangu Lazizi, kuna kitu nataka nikwambie. Ukitoka kazini, basi pitia kununua sumu ya mende. Maana nilivyokurupua yale mabegi nikakutana na mende kibao. Ukiwa una deki, huwa unanyanyua vitu.
Hivi mwanamke una kichani? Ina maana kazi ya kudeki humu ndani ya kwangu mimi?
Dorin. Dorin. Dorin.
Nini eti si usubiri?
Nifungulie mlango, nifungulie mlango. Wewe nagonga mlango unashindwa kufungua. Kwani unaishi na nani humu?
Maswali gani sasa unaniuliza na imekuwaje mbona na kiboksa?
Maneni, ujue nikwambie kitu. Yaani Rita ni mwanamke mshenzi, mshenzi sijapata kuona kabisa. Eti kanifungia mlango hataki niingie ndani.
Mume wangu, si wewe unanisaidia kila siku kudeki humu ndani?
Wewe mwanamke unikome. Unikome nakwambia. Unikome. Puuzi wewe.
Mimi hata sijui umekuwaje mume wangu. Yaani umebadilika kabisa, mimi hata sielewi hicho kiburi umekitoa wapi.
Nisikilize mwanamke. Naomba nisikilize. Mimi naona wewe mwanamke unanifanya mimi chizi, unanifanya mimi ni kichaa. Mimi sina akili. Naomba nikwambie. Kuanzia leo hii, kuanzia leo, kuanzia muda huu, sitaki uniguse. Sitaki uniguse. Hapa nilipo natafakari namna gani nitaishi mimi na mwanangu Idi. Na wewe hapo inabidi tuende ustawi wa jamii tukafanye mipango, kila mtu afanye mambo yake.
Yaani ndio tumefikia huko mume wangu.
Nimemaliza, nimekwambia. Usiniguse.
Mbona mimi masharti yote niliyafuata? Yaani inakuwaje? Au ndo dawa inaisha hivi mapema? Mimi nakumbuka kabisa masharti niliyafuata, sijasahau hata kitu.
Hey. Pole.
Aso pole afu asichokiona yeye kwamba eti anajua kwamba mimi kanikomoa. Hivi kweli mwanamke anaweza kushindana na mwanaume? Tangu lini labda mwanamke akashindana na mwanaume?
Haiwezekani.
Sasa cha kufanya naomba nenda hapo kwanza. Kampe nani? Kampe bajaji shilingi 7,000. Nenda kampe bajaji shilingi 7,000 afu tutakuja tutazungumza.
Kivipi?
Kiukweli kabisa najua unanifahamu vizuri na unanijua vizuri sana na unafahamu jinsi gani ambavyo mimi na wewe tunapendana. Kweli Alice, tunaweza tukatengana mimi na wewe kwa sababu ya mawazo ya mama yako?
John, naomba usilie. Yaani najisikia maumivu makubwa sana nikisikia unalia. Usilie tafadhali.
Nalia kwa sababu najua kwamba maisha yangu yanaenda kupotea. Sidhani kama nitamwamini mwanamke mwingine tofauti na wewe. Siwezi tena Alice, siwezi.
Wewe unajua kwamba mimi nakupenda sana. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo wewe yamekuzunguka, mimi yananiweka njia panda. Hata nikikaa nikikufikiria, yani nachanganyikiwa, sielewi hata nifanye nini.
Alice. Ni mambo gani sasa tena ambayo yanakuweka wewe njia panda?
Una ugomvi wowote na mke wa Deus?
Mke wa Deus?
Si nimekwambia wewe toa hela yako, nenda kampe bajaji shilingi 7,000. Si nitakupa, nimekwambia.
Aiwe kweli.
Penda hela. Sometimes tuko tatizo.
Yaani ugomvi na mke wa Deus? Mimi na ugomvi gani na mke wa Deus? Na kwa nini umeniuliza hivi?
Kwa sababu wakati anaongea na mama, mimi nilikuwa niko mlangoni. Kwa hiyo nilikuwa nasikia kila wanachokiongea. Mwanzo alikuwa yuko upande wako na anakutetea kabisa, lakini ghafla nikaona amebadilika, amekuwa upande wa mama, na hata akaniita mbele ya mama akaniambia usikubali kuolewa na John mbele ya mama.
Alice, unaniambia ukweli?
Kweli nakwambia ukweli.
Sasa kwa nini amefanya hivi?
John, mimi nakupenda sana, lakini mambo yanayokuzunguka ni mengi sana kiasi kwamba mpaka nachanganyikiwa.
Nisikilize Alice. Nimeshaona kwamba hii ni vita. Na inapaswa mimi na wewe tuipigane pamoja na tuishinde, mpenzi wangu.
Hii sio vita yangu mimi na wewe. Hii ni vita yako wewe peke yako, na wala mimi usinihusishe. Yaani John, wewe ni una makando kando mengi sana kiasi kwamba mpaka hata mke wa rafiki yako anaona kabisa haustahili kuwa na mimi.
Hapana Alice, sio kweli Alice. Sio kweli, haipo hivyo. Mimi sipo hivyo Alice.
Haiwezekani. Yaani John, wewe ni hufai.
Alice, halo. Halo mpenzi wangu Alice.
Kwa hiyo mwanangu, ukitokea kuna jambo linakusumbua, jaribu kutafuta mtu wa rika lako, kaa naye, jaribu kubadilishana mawazo ili akupunguzie ule uchungu ulionao, kuliko ukikaa peke yako umenyongea, umeshika tamaa, itakupa kukonda na halafu itakupa matatizo kiafya na akili. Umesikia mama?
Sawa mama, nimekuelewa.
Hivi we Ronald, una matatizo gani? Mbona hueleweki?
Yaani mimi kichwa changu hakiko sawa kabisa. Yaani kichwa changu hakiko sawa, ninahisi kabisa kwamba hichi kichwa kinapoendea sasa kitakuja kupasuka.
Kwa nini?
Hivi Dorin, unaweza ukanisaidia kitu? Naomba nipeleke sehemu angalau at least nipate hata vibia hivyo viwili, kwa sababu hapa nilipo kabisa naona kichwa changu kinazidi kuchanganyikiwa, siko sawa kabisa.
Hapana bwana mkuu. Mke wangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
We Deusi, acha kumtetea mke wako. Mimi Alice ameniambia kila kitu. Mke wako ndo ameenda kuharibu badala ya kujenga.
Hem, subiri. Subiri usikate simu. Patricia.
Abe.
Hem, njoo.
Umeongea nini na mama yake Alice?
Yaani hela ya nauli yenyewe nimekulipia mimi. Hiyo hela ya bia natoa wapi?
Wewe weka we clear kila kitu bili. Mimi nitakulipa hiyo hela.
Ronald, utalipa kweli?
Nitakulipa. Hebu fanya hivyo bana. Kichwa tu kinalia pa.
Na twende ukajiandae. Ndoa mnaziwahia, kuzihendo mnashindwa, nabaki kulalama tu.
Si kama tulivyopanga.
Tumepanga vipi? Mbona John ameniambia kwamba umeenda kumwambia Alice asiolewe naye? Eh?
Bwana, msinihusishe tena kwenye masuala yenu.
Patricia.
Nimesema msinihusishe tena kwenye masuala yenu.
We Patricia. Kaka, mbona mimi sielewi nini kinaendelea?
Yaani mkunye bana aisee, watu wa ajabu kweli yani. Yaani mimi nawaomba mnisaidie, mnaenda kuniharibia kweli aisee. Ni kwamba mna lengo gani na mimi? Deus, kumbe mnakuwa wachawi nyinyi.
Mkuu, mimi sielewi chochote kinachoendelea. Yaani mimi sielewi chochote.
Wewe na mke wako kumbe yani hamna lengo lolote zuri na maisha yako. Nyinyi ni watu wabaya sana Deus. Hamfai. Ah.
Halo. Halo. Mke wangu. Hivi uliongea nini na mama yake na Alice?
Alafu wewe, hili swala niliamua kabisa kulinyamazia, ila naona mnaweza kulibua.
Swala gani?
Ila siku naongea na simu pale sebuleni, masuala ya mbidi mbidi, kumbe ule chezi alifanya John.
Mambo Alice.
Poa tu, mzima?
Mzima za kwako.
Salama.
Na zawadi yako na mama nakuletea.
Edi, nikuombe kitu. Huu urafiki unaotengeneza na mama yangu mimi unanikera sana. Yaani unanikwaza. Kwa sababu mama yangu mimi ataanza kukusifia kwa sababu tu ya hivi vishawishi unavyomletea. Wewe umeshaleta ombi lako. Nenda nyumbani kwako, kakae chini, utulie, usubiri mimi nikishajitafakari, nikajua ni kitu gani nataka, nitakupigia simu, nitakwambia kama nimekubali au nimekataa.
Alafu unajikuta mshikaji tu ananiambia mambo shauri omba kijinga kijinga.
Sasa mke wangu, wewe nani kakwambia kwamba ni John?
Mama Alice. Kwa taarifa yenu, Mama Alice anajua kila kitu. Na ndio maana mama watu hataki mwanae apotee. Tena siku nyingine naomba usinishirikishe kwenye mambo ya kijinga kama hivi. Tena yanayomhusu John. Lakini pia kuna msemo unasema, ndege wafananao huruka pamoja. Nikuone na John.
Alice, na maana hata kuwatembelea kwa ajili ya Alice siwezi.
Hapana, usije mpaka mimi nitakapokupa jibu ndo unaweza ukaja hapa nyumbani.
Alice.
Na hii zawadi yako shika, nenda nayo.
Sawa Alice, nimekuelewa, lakini
Shika. Shika.
Natoka hapa naenda nyumbani kwetu kulala. Nisikuone umekuja pale kugonga ule mlango. Nisikuone umetoka hapa umenifuata nyuma kwenda kugonga pale, kwa sababu nitakapotoka ndo nitakupa hilo jibu hapo hapo bila hata kutafakari.